So nice, amazing experience ni nini, unaona get? So let's not different, let's not complicate, tunajicomplicate. Hiyo ni ya gospel people, hata wenye wajaokoka ambao wanapenda mambo ya Mungu, they come and feel good. Siko naelewa dogo, it is not a crusade. Umeelewa?
No, nakuelewa lakini si agree.
Utakosaje ku agree, bro? Hiyo lazima Lazima uagree.
Si agree. We, ni kaa Emi amekupatia kitu.
Si hivyo.
Eh. Kwa sababu what I'm saying.
Mimi nasema hivi, mimi nakwambia hivi. Mimi nakwambia hivi dogo, if hiyo event ya gospel ni ya watu wa Mungu kama wewe na mimi ambao tunajua mambo ya Mungu. Dogo, wacha nikwambie.
Okay. Let's speak realistically. Eh?
Realistically.
Tukue real. Ah, tukue tu real for a second. More than half ya watu wanaendaga spoti si watu wa kanisa. Realistically speaking. Ya ukweli tu. That's why hata asubuhi ukitoka spoti kuna hadi kanza pombe. That's why watu wakitoka kuna vijana wengine wanakuwaga wanawanyonga. Mtu wa kanisa hata kunyonga.
Au
So most of the people wenye wanaingiaga pale si watu wa kanisa. Na gospel ni nini? Gospel, wewe kama mtumishi unafaa kujua that one soul. Wachana na watu wengine wenye wamepreachiwa the whole year. That one soul mwenye amekuja hapo that one day anafaa atoke hapo na kitu. Otherwise there's nothing you're doing as a gospel minister.
Wacha nikwambie dogo.
Okay?
Wewe umeongea.
So mimi na agree na wewe, inakuwaga siku kwanza, inakuwaga siku ya kushukuru Mungu.
Nikushukuru bro.
Sawa?
Either you're born again or you're not born again.
Kushukuru nani? Kushukuru nani?
Na unajua tutamshukuru na nini?
Kushukuru nani?
Mungu.
Kushukuru?
Mungu.
Sio kushukuru president, deputy president, kushukuru Mungu.
Ah, president pia yeye anakuja.
So ukitoka pale asubuhi unafaa kutoka kama Huyo sasa ni mwache hapo.
President shida dogo. Hata viewers wanaona.
Yaani mnaona na ni ukweli.
Hiyo event ya PAMOJA concert is open for everybody. Waizi, unasikia? Everybody is open for them.
Ehe.
Tukuje wakuje kwa presence ya Mungu. Si lazima preaching ikuwe dogo.
Ehe.
Umeelewa? Ngoja,
Utakujaje kwa presence ya Mungu penye hakuna preaching, bro?
gospel music.
Ha?
Unasikia?
Unaona hiyo concept yako ati wamepreachiwa the whole year.
Kuna
Pia hiyo gospel wamesikia the whole year.
ngoja. Pia kuna slot ya gospel.
Hiyo music.
Kuna kuwaga nayo. Mheshimiwa nani Kosgei anakuwa na slot ya kupreach. Baba ya Amy, unaget? Hata nakumbuka sometimes kuna time Bishop Ben Bati alipreaching kwa PAMOJA concert. Kitambo sana. Unaget? Unakuwa na slot. Na hiyo Thanksgiving ya PAMOJA concert, unasikia? Hata president anainvitiwa akuje apewe atoe ashukuru Mungu. So leo unataka kukuja ushukuru Mungu, hata president pia ni mtu kama wewe. Pia anakuja kushukuru Mungu.
Eh, president ni mimi sijakataa hiyo ni that's very
But sababu of his caliber, unaelewa? Na kiwango yake lazima atengenezewe VIP, unaget? Mali ataketi.
Hata wasanii wanakuwa VIP.
Hata wasanii kwa Number 2, wanasema sababu yeye ni president.
Ni sawa. That's okay.
Sikia nikwambie bro. Ngoja, tulia tu.
Emi, ile pesa umepatia ale, ukitaka ni agree pia wewe nipatie hiyo pesa.
Umesema ngoja.
Mi
Ngoja, ngoja, ngoja dogo, ngoja. Wewe hutaki ni nataka viewers waelewe, wamekuelewa nielewe pia mimi.
Ah, ah. Mimi nakuelewa ndugu yangu.
So ukisema ni Thanksgiving, hata president anakuja ku give thanks. Ukisema preaching, kuna kuwa na segment ya preaching. Kubarikiwa Rose Muhando akiimba bro baraka tele. Emmy Kosgei akiimba baraka tele. Unajua? Papa Fololo system ya nini? Baraka tele, unaget? Na wasanii wengine wote wetu. Siko unanielewa dogo. It is a nice experience. Na watu wa Mungu na wale wenye wapendi gospel wanaanza kupenda gospel, wanasema kumbe gospel iko na vibe. Unaget? Kitu imeundwa safi, ma screen manini, unaget?
What I know, this PAMOJA concert huwezi classify kama hiyo crusade ulikuwa unasema ya juzi. That's what I'm telling you. A gospel event, no, no, it is.
Nimekwambia is not nimekwambia is not evangelistical event. But yani
Bro, let me just tell you one thing that maybe you don't know.
it is a Thanksgiving. It is a Thanksgiving event.
Let me tell you one thing that you don't know. That you know lakini hautaki ku. You know, artists are evangelists. Do you know that?
They are evangelist.
So, penye kuna gospel artists, that's a gospel event vile unasema. That's an opening ama an opportunity to win souls.
Yes.
Okay? The reason why you are a gospel minister is to win souls.
Yes.
Sawa? Ingekuwa ati ni mambo ya sijui kujibamba nini nini, enda kanisa. Kanisa ndo kuna pastor wanafaa. Sasa wewe ni Mkristo, umeshawiniwa, kaa chini tukwambie vile utanini, utakaa kwa Yesu, sawa?
But as long as it is outside and everyone is invited, that's an opportunity for soul winning. That's why Jesus alisema go ye. Okay? So there's nothing like at it's a gospel event ya kujibamba. Hakunaga hiyo. Gospel lazima win souls whenever there's opportunity.
Dogo. Dogo, dogo.
Sawa? So biashara ya watu ni biashara ya watu, lakini usilazimishe biashara ikuwe kitu ingine.
Dogo, dogo. Dogo, nikwambie. Umemaliza?
Niambie.
It is a thanksgiving event. Kushukuru Mungu wa mwaka yote, kumsifu Mungu, unaelewa? It is not an evangelistical event. It is a gospel event.
Do you know, do you know?
Ah, nipe time.
No, mi nataka kupea facts. Ndio ukiongea uongee na facts. Do you know nimekuwa PAMOJA concerts kadhaa? Do you know there was a time when preachers walikuwa wanasema, hata hiyo time anasema Bishe alikuwa Bishop Ben Bahati alihubiri kwa PAMOJA concert mbili, if I can remember, because he was performing as an artist, alikuwa anaimba na anahubiri. Hiyo time yake ya kuperform anahubiri as the main preacher. Do you know hizo time zote kulikuwa na time ya altar call. Watu walikuwa wanaombewa, wana give their life to Christ. Do you know that? That's why nataka uongee from a point of information.
Mimi nataka nikwambie hivi.
Unless it has changed.
Mimi nataka nikwambie hivi.
Sawa?
Mimi nataka nikwambie hivi dogo. Naona event yao unafikiria evangelistic event.
Si tunaongelea PAMOJA.
Ngoja, mimi nakwambia.
Tunaongelea PAMOJA because mimi ni founder wa PAMOJA, nilikuwa hapo ikianza.
Mimi nataka oh, ndio mimi nakwambia nipe time niongee. Unanipea? If we have gospel events. Gospel events. Sawa? Kuna evangelistic event na kuna thanksgiving event na kuna hata album launch na ni ya gospel, una get, na kuna hata nini, video launch na kuna hata conference na ni ya gospel, una get. PAMOJA concert is name PAMOJA, ni watu wote pamoja, sawa? Wanakuja pamoja, different people, watenda dhambi hata wenye si watenda dhambi, they come, wale ambao wanapenda Mungu, they come together, sawa? Kabila zote pamoja, sawa? Hii event ni ya kushukuru Mungu.
So mtenda dhambi anashukuru Mungu vile alitenda dhambi.
Yes. Yes.
Vile alitenda dhambi.
Juu bro, kila mtu kwa body of Christ, sawa? Kwa mwili wa Kristo, kila mtu, watu wako na kazi mingi. Soma Biblia.
No, let's talk about huyu mtenda dhambi umesema. Anashukuru Mungu sababu ya
Anakuwa encouraged, anakuwa encouraged na msanii.
No, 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 no.
Wacha nikwambie.
No, hapo ndo tunakosania.
Wacha nikwambie.
Na wewe niambie makosa
Si wacha nikwambie, anakuwa encouraged.
na nini?
Anakuwa number one.
No, number one, job ya Mkristu ni ku win your soul before I encourage.
Number one nikwambie. Anakuwa encouraged, anakuwa encouraged. Clan B anakuja kwa stage. Unasikia?
Your work is not to encourage.
Dogo, niachie time niongee. Nipatie time niongee. Clan B anakuja kwa stage, sawa? Clan B ni kijana wa Langas, sawa? Langas imejaa bangi, imejaa chang'aa, unaget, imejaa mihadarati, wasichana wanapata pregnancy mapema kabla miaka ya kuwa mama, unaget? Hiyo ndio character ya watu wa Langas. Sijui kama unanielewa. And all the ghettos, Huruma, wapi wapi. I've just been an example, unaget? But kama huyu Clan B anaimba hapo kwa stage. Sijui kama unaelewa. Na ni boy wanatoka huko. Na amekubali Yesu. Unaget? Na anaimba gospel music. Na Clan B naona kama mambo yake si mbaya. Unaget? Mimi kama msee wa Langa hapo nimekaa kwa audience. Unaelewa? Nimekaa tu hapo kwa audience naangalia. Unaget? Na kuwa encouraged, nasema kama huyu boy wa Langa anaweza penda Yesu hivi, hata mimi naweza penda. Bro, si lazima uspeak. Your life can be a sermon.
That's why ukishaimba ushuke, altar call inafaa itwe, huyo mtu akuje kwa hiyo life yenye ametamani.
Unasikia? Hiyo hiyo huyo ataenda, atatoka hapo.
So unamuencourage alafu arudi nyumbani aibe, ama unamuencourage arudi nyumbani aibe?
Atatoka hapo dogo, akuwe encouraged na mambo ya church. Niko naelewa. Huwezi sikia mtu bunduki bro aokoke.
That's why kunafaa kuwa na hiyo time ya Mungu. Iwezi kuwa music all along mpaka asubuhi ati una encourage mtu, lazima kuwe na hiyo time ya Mungu.
Bro, wase wanaendaga hata Israel.
Okay? Don't try to justify something.
Bro, wase wanaendaga hata Israel. Unasikia bro? Eh? Wase wanaendaga hata Israel. Wanafunga event just to worship and to thank God. Enda kwa mtandao.
Wanaendanga Israel kufunga event.
Wase wanaendaga, unaget?
Ni sawa, ni sawa bro.
Wanasema wase wote mkuje. 4 days.
We are together in that.
Hey, Buda.
Unajua wewe hutaki kukubali.
Buda.
Yaani mimi nimekubali.
Na mimi sikatai, mimi sikatai.
We are together in that.
Mimi nakwambia kitu unafaa kudifferentiate. Kuna evangelistic event, unaget?
Exactly. Na that's why we are talking about PAMOJA.
Unaget? Na kuna thanksgiving event.
Let's talk about PAMOJA specifically. Wachana na events zingine.
Yes. Okay.
Nishakwambia PAMOJA ikianza, si uliniona PAMOJA? Na nakwambia
Hata mimi nilikuwa ikianza.
kulikuwa kunaimbwa, kunahubiriwa, altar call inaitwa. People give their life to Christ. Okay?
Unless PAMOJA imechange.
No, kuna kuwa na segment ya kuhubiri na wasee wanapatia life Christ. Kuna segment ya preaching.
So why are you disagreeing with that?
Mimi nakwambia hata kama kutakuwa na segment ya nini ya kuhubiri.
Sio hata kama it's not there anymore.
It is there, it is there. Iko. Lakini this event dogo ni Thanksgiving event.
It's a gospel event, is it?
The difference between
No, ni gospel ama si gospel?
bro, kuna difference between
Ni gospel event. Ah, to agree, twende ni gospel event.
ni gospel event. Yes.
What's the gospel?
Watu wana preach the gospel kwa hiyo PAMOJA through their music. Unapata conviction. Mimi nimeenda crusade bro.
Na nisijakataa, nishakwambia,
Kuimba tu mtu anasema when you are singing, wakati ambapo ulikuwa unaimba nilipona.
nishakwambia artists are evangelists.
Mbona unaenda estimate kuimba na wewe ni msanii wa gospel?
Sijakataa. Sikiliza, nisikize vizuri.
Aha. Nakusikiliza. Aha.
Mi mwenyewe nimekuambia artists are evangelists. Your music speaks to the people, okay? But you don't do altar call through music, okay? After umepreachia watu through music, if you kama unayo kipawa ya kusimama kaa pastor, someone will come in and hide the altar call to win that one soul yenye wewe umepreachia through music, right? That's what's always happening in gospel events that are outside. Hiyo ni tofauti na ukiwa ndani ya church yenyu yenye mmeita event ya church. Unajua kuna zile events zenye mnaita machurch, church ingine IVC nini, kujeni tuko na mkutano yenye probably 99% of the people hapo ndani ni wa church, of which hata hizo bado watu huita altar call, sababu watu bado backslide. Okay, so you can never assume ati kila mtu ameokoka.
No, bro.
The sole job, okay, sole job, yani reason job peke yake ya mtumishi yenye iko kwa Biblia ni kuwin souls, sio kujibamba.
Bro. Bro. Bro.
Unasikia?
Bro.
And you win souls through the music, through preaching, okay? Sio kujibamba.
Bro. Bro.
Hakuna commandment yenye Mungu alipatia Wakristo ni go ye and
Bro. Bro. Let your life be a sermon.
ni sawa, but life yako haitaita altar call.
Sawa. Na nimekuambia nakwambia ita encourage.
Altar call life yako haitaita,
Ngoja bro, ngoja.
ita encourage mtu alafu umlead to church.
Bro, ita encourage mtu akuje church, apende church sababu waone maboy wako na swag na kumbe wanaendaga church bro, na watapenda mambo ya Mungu. Mambo ya kuokoka ni conviction. Una get? Ni conviction bro. Hii ni vibe ya gospel, na kama gospel ina vibe, the reason why gospel ilikuwa kubwa. Una get? Everybody want to be in the gospel sababu ilikuwa na vibe na hiyo ndio kitu iko. Bro, mi personally sikuwa, ngoja ngoja bro.
Ah, sio, nakusikiliza.
Personally sikuanza kuimba sababu nimeokoka. Una get? Nilianza kuimba, nilipenda church na nilipenda music. Nilipenda music. Na that time bro, that time. That time music ilikuwa kwa church peke yake. Yuko naelewa? The easy place to get music. So kupenda usanii ilinipeleka kwa church. So na mimi nikakuwa msanii. So mimi after kuwa msanii na content yangu ni gospel sababu siwezi imba kitu kingine. Through that nikaokoka bro. So mimi I'm a true example of what I'm saying. Si lazima altar call ati sijui umepreachiwa nini. Una get? Hapana.
So wewe, let me ask you something.
Your life can be a sermon.
Wewe hujai give your life to Christ, like hujai confess, because to confess lazima
Nishai confess.
umeconfess mbele ya kanisa,
Yes. Nimeconfess mbele ya umati.
mbele ya. So mbona unasema ati hakuna altar call?
Lakini kile ni altar call, lakini kile nakwambia before that, unasikia, kabla hizo vitu zote muziki iliniita na nikapenda vibe ya gospel.
That's altar call.
Sikuwa unanielewa.
So that's what, hapo ndo tuko pamoja.
So na mimi nimekuambia your life, unaona maisha yako dogo, maisha yangu inafaa kuwa sermon. Maisha yako vile unaishi inafaa kuwa ni preaching mpaka ni altar call, mpaka mtu ameokoka. The way you live. Unaget? Kama boy wa Langa amekuwa hapa mpaka amekuwa amefanya gospel mpaka Mungu amemsaidia. Mimi boy wa Langa navuta bangi. Nasaidikaje? Si afadhali nikuwe kama Clan B. Avutangi hizo vitu wa nini sababu amependa church, naona mambo yake ni kama si mbaya. Iko unanielewa dogo? Our life as Christian is an encouragement to even the sinners. Iko unaelewa bro? Even the sinners. We're supposed to. Ndio mimi naombanga Mungu kila siku. Nisikuwe maskini.
Naomba kila Mungu kila siku marriage yangu isifail. Unaget? Naomba Mungu kila siku mambo yangu iko tu sawa. Unaona, if it is the best vehicle, God nipatie hiyo. If it is the best house, God nipatie. So that my life, hawa si wasemkiwa wanaleta shida. My life can be a sermon. So far life yangu ni sermon, mali imefika. But I even need more sermons in my life. Niambie Mungu, nikienda mtaani naambia wasee, huyu God. Buda, kama si God singepanda ndege. Nimepanda ndege more than 15 times. Na hakuna ndege nishailipia do. Ati sasa ni boss niaje? Mimi nalipa kama flight. Sijailipia. Lakini through hiyo story ya maneno ya Mungu, God ameniopenia do. Unaget? Yuko unanielewa dogo? Mimi naishi Langa dogo.